Uongozi wa hospitali ya Al-Rahma Kilimani Zanzibar, ambayo iko chini ya jumuiya ya Istiqama Zanzibar, Jumatano tarehe 11 Agosti 2021 imezindua huduma ya meno ya aina yake ambayo inapatikana pekee Zanzibar katika hospitali hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari, daktari bingwa wa meno Dr. Diana amesema.
Salamu alaikum. Karibuni Specialized Dental Clinic. Kwa jina naitwa Dr. Diana Karim. Mimi hapa ni specialist wa mpangilio wa meno. Hapa tunafanya matibabu ya mpangilio wa meno, maana kufunga waya, kung'oa meno ya ziada na kurejesha meno katika nafasi yake natural. Matibabu mengine tunayofanya ni kuweka meno cover na kuyatibu meno ili kuongeza lifespan yake. Kwa watoto wengi wakija humu, wazazi wanaamua kwa sababu ni jino ya utoto ing'olewe, lakini kwa sasa hivi hata jino ya utoto hatuling'oi, tunalifanyia matibabu ili ibaki mdomoni mpaka muda wake ya kutoka. Wazazi wengi wanatuuliza kwa nini mnataka kulitibu hilo jino wakati ni ya utoto litatoka, ya ukubwani itaota. Lakini watoto wengi wanaofika humu ndani ni wa miaka 5, 6, wana meno yaliyotoboka. Meno haya ya kawaida yanatakiwa yang'oke yenyewe mtoto akiwa na miaka 10, 11. Sasa ukiling'oa mtoto akiwa na miaka 5, unampa mtoto miaka 5 au miaka 6 na kipengo. Je, huyu mtoto ataweza kutafuna chakula? Maisha yake yatakuwaje bila haya meno? Na sio kama ni jino moja au mawili, mara nyingi ni meno mengi. Kwa hiyo hata kumbana mtoto humu ndani, kumshika, kumkaba na kumfanyia matibabu, tunaona kama tunamdhulumu mtoto na tunamtraumatize. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeanza ratiba, tunamlaza mgonjwa theater, mtoto tunamlaza theater na tunamfanyia meno yote, matibabu ya meno yote. Kwa hiyo lisali moja anamaliza kinywa nzima, akiamka yuko free of disease, hana ugonjwa yoyote na kashatibiwa meno yote. Kwa hiyo hii ni kliniki yetu, karibuni sana.
Hiyo ni sehemu tu ya maelezo ya Dr. Diana ambaye ndiye daktari bingwa wa masuala ya meno katika hospitali hiyo. Naye mkurugenzi wa hospitali hiyo Sheikh Nasr Suleiman Akizungumza katika hafla hiyo amesema.
Asante sana kwa niaba ya uongozi wa Al-Rahma Hospital. Tunapongeza hatua hii iliyofikiwa katika kuendeleza afya ya kinywa na meno. Kwa hakika katika section hii niseme tu kwamba kuna aina ya matibabu ambayo kwa Zanzibar itakuwa ndio mara ya kwanza kupata service hii katika hospitali ya Rahma. Kwa hivyo hilo jambo tunajivunia kwa wale wote walioshiriki katika kuliona jambo hili litakuwa ni la manufaa. Kwa hayo machache nasema wananchi watumie fursa hii, badala ya kwenda Dar es Salaam au kwenda nje ya Tanzania, service hii inapatikana Al-Rahma Hospital na tunaye daktari wetu bingwa anatuongoza katika mambo haya. Mimi nasema karibuni na watu wote tu support hili jambo, watoto wetu tuwashajihishe katika afya ya kinywa na meno. Asalamu alaykum.
Huyo ni mkurugenzi wa hospitali Al-Rahma Sheikh Nasoro Suleiman. Lakini baada ya hapo tukamsikia Dr. Muhiddin Abdallah ambaye naye ni miongoni mwa daktari wanaohusiana na matibabu mbalimbali na pia wanaosimamia huduma ya meno katika hospitali hiyo.
Tulichofanya sasa hivi ni kuongeza huduma za meno, kwa maana kwamba tulikuwa tunatoa huduma nyingi za msingi za meno, lakini sasa hivi tuna huduma za kibingwa, na ndio maana ya kliniki hii kuwa tumeizindua rasmi, kwa sababu ni kliniki ambayo itatoa huduma za kibingwa. Na daktari ni Dr. Diana Karim. Anaweza kutoa huduma nyingi, lakini huduma mahususi ambazo atakuwa akitoa kwenye chumba hiki ni zile huduma za level ya kibingwa kama kupandikiza meno, kurekebisha mpangilio wa meno, kutia meno cover, pamoja na kurekebisha muonekano wa meno yenyewe kwa kuyaweka vifaa maalum vinavyoitwa vinia, ambayo inaondosha ile rangi, kama wale watu ambao pengine wamezaliwa katika maeneo ya Arusha, maji yake yanakuwa na magadi na meno yanakuwa yanaharibika na kuwa na rangi mbaya. Kwa hivyo unaweza ukayawekea vitu tunaita vinia na kuyafanya meno yarudi katika muonekano wake wa asili wa kawaida kabisa. Kwa hivyo hizi ni huduma za level ya kibingwa ambazo zitakuwa zinatolewa hapa. Kwa hivyo ni fursa nzuri. Kliniki yetu inafanya kazi kwa ujumla na inafanya kazi kila siku Jumatatu mpaka Jumapili. Dr. Diana yeye yupo katika kliniki yake hii, atakuwa na ratiba yake. Kwa hivyo mtu anaweza akaja akaweka appointment kwa mujibu wa nafasi yake pia. Yeye Dr. Diana ataweza kumanage hizo ratiba za wagonjwa wake kama anavyoona yeye inafaa kwa nafasi yake, pamoja na kuzingatia nafasi ya mgonjwa. Kwa hivyo ni fursa nzuri, tunajaribu kuendeleza huduma zetu ili tufikie matarajio na mahitajio ya watu wetu, ndo lengo kuu. Kwa hiyo mnakaribishwa sana.
Tunapenda kuuliza kidogo kuhusiana na huduma ambazo zitakuwa zinaendelea kutolewa. Tuna kumbukumbu kwa baadhi ya hospitali, kwa mfano Utapona na nyinginezo, huduma hii huwa inatolewa kwa muda maalum. Sijui hapa kwenu tukizingatia bingwa ni mmoja, sijui kama ni hivyo. Ninyi nyakati zenu za kutoa huduma hasa hususan katika masuala haya ya meno zinakuwa ni kila siku, kila wakati, au ni wakati gani hasa?
Hapa tuna huduma kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Tuna huduma mara mbili kwa siku. Tuna huduma asubuhi saa 2 mpaka saa 8. Tuna huduma tena jioni saa 8 mpaka saa 12. Kwa hivyo siku nzima kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa huduma zipo. Asubuhi kuanzia saa 2 mpaka 12. Wanabadilishana madaktari tu, lakini huduma ipo. Kwa Jumamosi tunakuwa na huduma asubuhi na Jumapili tunakuwa na huduma asubuhi. Kwa hivyo tunajitahidi kufika muda wote ili wale ambao hawawezi kuja asubuhi waweze kuja mchana. Lengo ni kuwafika watu katika nafasi zao, wale ambao wanafanya kazi katika wakati wa asubuhi waweze kupata huduma jioni. Kwa hivyo yeye daktari bingwa atakuwa na ratiba yake inayojitegemea, kwa sababu huduma za kibingwa si huduma za dharura mara nyingi. Kwa hivyo huduma za dharura zinatolewa wakati wote, lakini huduma za kibingwa unaweza ukaja ukakaa na daktari mkapanga siku ya kupata hiyo huduma. Kwa hivyo yeye Dr. Diana, mgonjwa akiwa na mahitaji ya huduma hizo za kibingwa, anakuja hapa na kukutana na Dr. Diana kwa ajili ya kupanga lini wanafanya hiyo huduma kwa nafasi ya mgonjwa na nafasi ya daktari.
Dr. Diana, labda unaweza kutujibia, yeye akiwa ni bingwa dental amechukua wapi mafunzo yake na labda degree ama na qualification gani?
Dr. Diana amejifunza udaktari katika digrii ya kwanza Muhimbili.
ambako kwa Tanzania ndio chuo pekee kinachotoa digrii ya udaktari wa meno kwa sasa hivi. Na akajiendeleza zaidi. Dr. Diana alijiendeleza na mafunzo katika mambo ya mpangilio wa meno pamoja na kupandikiza meno nchini India pamoja na Uingereza. Kwa hivyo licha ya kuwa hana umri mkubwa sana, lakini amesheheni vizuri tu katika taaluma ya meno na amejiongeza sana. Kwa hivyo ana qualifications zinazotosha, lakini pia anao uzoefu unaotosha kabisa katika kufanya kazi hizi. Kwa hivyo nyingi ya kazi anazozifanya ni kazi ambazo ameshazifanya mara nyingi sana, na sio tu kuwa amezisomea, lakini ana uzoefu kwa sasa hivi wa kutosha kabisa kufanya, na baadhi ya kazi zake tu alizofanya sisi tukiwa kama madaktari tumeshaziona ubora wake. Unaweza ukaitathmini na kusema kwamba hii kweli ni kazi iliyofanywa na mtu anayejua.
Kwa watu wengine ambao tayari una mapengo, umeshang'oa meno, nyinyi mna kitu chingine ambacho kinaweza kuka replace kuweka jino labda la bandia, na pengine huduma hii ipo na itakuwa itarejesha hadhi ya mtu kuonekana muono wa kinywa.
Huduma hiyo ipo na iko kwa upana sana hapa, kwa sababu tuna namna zaidi ya moja ya kurejesha meno ya mtu, na moja kati ya namna ambayo Dr. Diana anaweza kufanya hiyo ni ya level kubwa kidogo, pengine kwa hapa Zanzibar hatuna huduma hiyo, tunaita implant, kupandikiza jino mahala ambapo hapana jino. Ni kulirejesha jino ndani ya mfupa wa taya kama vile jino la asili. Hii ni namna mpya kabisa ya uwekaji wa meno kwa hapa kwetu. Hiyo Dr. Diana anaweza kufanya.
Labda kwa kuongezea, jino hilo litakuwa na uwezo wa kufanya kazi kama la zamani.
Linaweza kufanya kazi na hutaweza kutambua kama umewekewa jino la aina tofauti, kwa sababu kinachotokea ni kuwa kuna aina fulani ya material ya chuma inayowekwa kwenye mfupa wako wa taya. Aina hii ya chuma inakubaliana na mwili na mwili unaitambua kama vile sehemu yake ya mwili. Kwa hivyo badala ya kuwa na mzizi wa asili wa jino, mzizi wa jino lako jipya ambao utapandikizwa utakuwa ni kama mzizi wa chuma, na mwili hautakikataa chuma hiki kwa sababu kuna vyuma maalum ambavyo mwili unakubaliana navyo bila shida, na ndio vinavyotumika.
Mara nyingi hospitali ya Rahma wengine wanakimbia pengine kutokana na gharama. Sijui gharama zenu zitakuwa zinashuka kidogo kulingana na maisha au zikoje?
Swala la gharama nafikiri watakuwa wanakosea sana kama watakuwa wanakimbia Rahma kwa sababu ya gharama. Kwa hospitali za private naamini kwamba Rahma ni hospitali ambayo inatoa huduma za gharama nafuu zaidi kuliko hospitali nyingi sana, na kwa sababu kipaumbele chetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kuliko kutengeneza faida, na ndio maana hii hospitali ipo na imeendelea kwa sababu hiyo, kwamba dhamira yake kuu ni kutoa huduma kwanza na sio kutengeneza faida. Kwa hivyo tumeweka bei ambazo watu wengi wanaweza wakaweza kuzigharamia ili huduma ziende na wananchi wapate huduma. Hilo hasa ndio lengo kuu. Kwa hivyo ukiangalia namna tunavyotoa huduma na bei zetu, huwezi kuzilinganisha na bei za mahala pengine kwenye hospitali za levu kama hii ya Rahma hapa Zanzibar au Dar es Salaam.